Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Habari zenu nyote. Namshukuru Mungu nimekuwa na wiki ya baraka. Bwana ameweza kunihifadhi, amenipa afya njema. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yenu. Asanteni kwa kufika kwenu. Moyo wangu namfurahia sana Bwana ninapowaona hivi. Huwa ni maombi yangu kila siku kwamba Bwana aweze kujalia mahali hapa kukaweze kujaa watu wakati mmoja. Kwa hivyo hata ninapoona hivi, nina imani katika yule ninayemwamini ya kwamba ni mwaminifu sana, anaweza kukamilisha kile alichoweza kukianzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe basi. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme uishie milele, asante Bwana kwa saa hii ambayo umeweza kuiweka mbele yetu kwamba tukaweze kulisikia neno lako. Neno lako linasema Bwana katika kitabu cha Mithali ya kwamba chunga unapoketi mezani pamoja na mfalme. Basi Bwana, tunaomba ya kwamba adabu zetu zikaeze kuelekea kwako, kila aina ya ukosefu wa adabu ndani yetu ukakome katika jina la Yesu Kristo. Na sasa tunakusihi ukaweze kushika mateka nia zetu, mioyo yetu na akili zetu zikakuelekeze wewe. Ukapendezwe Bwana kuzifungua akili zetu kulielewa neno lako, na mioyo yetu ikapate kuwa wazi kuwa makazi ya neno lako. Kanene nasi Bwana, kila mtu binafsi, hata ujumbe huu ujapokuwa mmoja tu Bwana, kuna vile wewe ambavyo hunena na kila mmoja katika sehemu ya hitaji lake kwa ajili ya utukufu wako. Basi kaujenge mwili wako asubuhi ya leo kupitia neno lako hili, na ukaeze kuwaleta hawa wote walioamini hadi utimilifu wa imani. Na ni katika jina kuu la Bwana wetu Mungu wetu Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Juma lililopita tulianza mlango huu wa 19 wa kitabu cha Mwanzo, na niliazimia sana kama ningeweza kufanya vifungu vile vitano vya kwanza, lakini muda haukuweza kukubaliana nasi kuweza kufanya hivyo. Ila hata hivyo ninashukuru Bwana kwa yale ambayo tuliweza kuyapitia katika mlango huo. Ni mlango ambao nilianza na kuita kwamba ni mlango wenye giza. Giza kwa sababu ya matukio ambayo yako ndani ya mlango huu. Giza kwa sababu ghadhabu ya Mungu imeachiliwa juu ya uasi na uovu wote, na watu wakaweza kuhukumiwa sawasawa na haki ya Mungu. Giza kwa sababu matendo ya uovu yanayodhihirika katika dunia iliyoumbwa na Mungu, na kila alipomaliza siku yake ya kuumba alitazama na kuiona kuwa njema, lakini wema huo Bwana aliyouona katika uumbaji unakuja kuharibiwa na wanadamu. Mlango wa 6 wa kitabu hiki Biblia inasema ya kwamba na mioyo ya wanadamu ikazidi kuwa mibaya, mawazo yao akawa mabaya kila siku alipowaza, hata Mungu akasema najuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Mlango huu unakuwa giza kwa sababu ya mtu mmoja mwenye haki ambaye haki yake haikuweza kuathiri maisha ya watu walioweza kuishi naye. Hivyo utadhubutu kusema kama vile mwandishi wa Korintho mlango ule wa Korintho wa kwanza ananena ya kwamba kuna watu ambao wataweza kuweza kuokolewa, kazi zao zitaweza kuangamizwa na wao wenyewe kuokolewa kwa moto tu, yani maisha yao haitakuwa na faida nyingine iliyo kubwa isipokuwa hao wenyewe kuweza kuokolewa, lakini hao wenyewe hawajaweza kuathiri Maisha yao ya utauwa kwa kizazi wanachoishi. Mlango huu ni mlango wa giza kwa sababu kutokana na kukosa kuathiri kwa maisha ya mtu mwenye haki, wana wanaozaliwa na baba huyu wanakosa kuwa na hofu ya Mungu hadi kuweza kutenda mambo ya uovu kama yanavyo takavyoweza kuyaona katika mlango huu. Mlango huu ni mlango wa giza kwa sababu kizazi kizima kinaweza kuachiliwa na Mungu katika tamaa zao, kama vile neno la Mungu linavyonena katika waraka kwa Warumi ya kwamba wakati watu walipomtambua Mungu na kwamba hawakumshika yeye kama Mungu, Bwana aliweza kuachilia katika tamaa zao na watu wakaweza kuwakeana tamaa, watu wa jinsi moja. Mlango huu ni wa giza kwa sababu ya matukio kama hayo, lakini hata katika giza hili mnaloliona likitanda katika uso wa mlango huu, bado kuna nuru ya Bwana itakayoweza kuachiliwa, neema zake zitakapoweza kudhihirishwa kwa mtu huyu mmoja ambaye licha ya kwamba matendo yake haki ya kuweza kuathiri watu, yeye mwenyewe anakuwa mrithi wa rehema za Mungu na kuokolewa katika uharibifu ule unaopatikana katika mlango huu. Mlango huu hata kama ni kwa kupapasa papasa tu kama vile kipofu anavyotafuta njia, tutaweza kuziona neema za Mungu maishani mwetu na mwelekeo zitakapoweza kutupa. So we are coming to a dark chapter in this book, a chapter that talks about the destruction of Sodom and Gomorrah. Na sisemi kuwa ni mlango mweusi katika kitabu hiki cha Mwanzo kumaanisha kuwa ni mlango mbaya. La hasha. Sikiza, kila sehemu ya neno la Mungu lina kitu kizuri cha kututhibitisha. Wakati mwingine neno la Mungu linafanya hivyo kwa kutuonyesha yale mabaya ili tukaweze kutofautisha na yale yaliyo mazuri. Wakati mwingine kutuonyesha uharibifu wa dhambi na uovu katika dunia. Hata hivyo kuna kitu kizuri na cha faida katika neno la Mungu ambalo limepeana kwetu kupitia katika ufunuo ulioandikwa, yaani hili Biblia. Maandiko yale ya Kiyahudi na yale ya Kiyunani yanaweza kudhihirisha mambo haya yote. Na tutajua ya kwamba si jambo la kupingika kwamba mlango huu unahusu agiza lile kuhusu hukumu ya Mungu dhidi ya wanadamu ama tutakavyoona hapa, ila tusisahau kwamba ni katika kitabu hiki cha Mwanzo mlango wa 7 gharika iliposhuka na kufagilia ulimwengu huo wa zamani kwa maji, wanadamu na wanyama wengi wakafa maji. Haya yote yameweza kuandikwa ili mimi na wewe tukaweze kuwa na mfano. Tuliweza kukabiliana na vifungu vya kwanza vitatu na tukaweza kufanya maelezo ya utembezi wa malaika katika mji huu wa Sodom baada ya kuachana na Abrahamu katika mlango ule wa 18, na tukaweza kuona athari ya maisha, kukawa na a progression of a compromised life, mwendelezo wa maisha ambayo hayaishi katika kipimo na kiwango kile ambacho haki ya Mungu inahitaji. Na tukaweza kuvianza vifungu viwili ambavyo leo kama Bwana ameridhia tutaweza kumalizia fungu la 4 na fungu la 5. Msomi utaweza kunisomea fungu la kwanza hadi la 5, kisha tutaingia fungu hili la 4 na 5 tufanye maelezo.
Mwanzo mlango ni wa 19. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma Wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu, wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua neema yako, ndugu zangu nao wakujue. Funua neema yako, marafiki zangu, marafiki wangu wakujue. Funua, funua neema yako, ndugu zangu, ndugu zangu nao wakujue. Funua, funua neema yako, na dunia, na dunia nayo ikujue. Amen. Amen. Fungu la nne. But before they lay down, the men of the city, even the men of Sodom, compassed the house round, both old and young, all the people from every quarter. And they called unto Lot and said unto him, Where are the men which came in thee this night? Bring them out unto us, that we may know them. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaliona tukio sasa, tumekwisha kudhihirisha mpaka sasa ya kwamba Lutu ameweza kuwapokea malaika hawa wawili na amesisitiza kwamba wakaweze kulala nyumbani pake, na tukasema ya kwamba si jambo la ajabu yeye katika kuwasisitiza watu hawa kuweza kukaa kwake. Lile jambo ambalo linapaswa kuweza kuichukua akili yetu mateka ni dharura ya kule kuwataka watu hawa wakaweze kukaa kwake. Na tukasema mambo haya mawili ya kwamba ni kweli kwamba tamaduni za wakati ule zilikuwa zinategemea ukarimu wa watu utakaokutana nao, kwa sababu mwanzo nchi hii na hasa mji mzima wa Kanaani ambao baadaye atakuwa makao ya uzao wa Abrahamu kama alivyoahidiwa katika milango ambayo imetanguliwa hapa mbeleni, Ni jangwa na watu wengi wanaishi maisha ya utembezi, the nomadic life. Kwa hivyo kama unapita katika jangwa, unajua yale mambo unayokutana nayo ni ukame na jua kali, maji ni adimu kwamba hayawezi kupatikana, ingeweza kutegemea. Huenda kwa sababu ya kulelewa katika ukarimu huo, Lutu anawakaribisha watu hawa. Lakini tukasema ya kwamba tukio hili tunaliona pia mlango wa 18, mjomba wake akiweza kuwakaribisha wageni wa namna hii. Lakini jambo la pili ambalo tuliweza kulithibitisha pia katika maandiko ni kwamba Lutu aliwatambua watu wa mji huu ya kwamba walikuwa watu hawa wageni ni wageni katika mji huu, na kwa kuwa yeye anaufahamu juu ya kudorora kwa uadilifu na maadili wa watu wa mji ule, alijua kile ambacho kinaweza kuwapata, kwa sababu yalikuwa masaa ya jioni. Kama anaweza kuwaruhusu wapite watu hawa na waende kama wanavyodai, basi wangeweza kukutana na ubaradhuli wa mabaradhuli wa mji ule kuweza kuwafanyia vitendo vya uovu. Huenda jambo hili likaweza kupelekea Lutu kuwa na dharura mno na kuwalazimisha kwamba watu hawa waweze kukaa kwake. Na hatimaye they gave in into his request and they decided to take abode in Lot's home. Na Biblia inataja baada ya kwamba wameandaliwa chakula, wamekula, kabla waanze kulala kunakuwa na tukio, na tukio lenyewe ni kwamba fungu la 5, watu wa mji ule, wanaume wakubwa kwa wadogo, ghafla wakaweza kuizingira nyumba ya Lutu, na wanapoizingira nyumba ya Lutu wanaizingira na matakwa haya ya kwamba wale wageni ambao wameingia kwako tutolee tuweze kuwajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndo nilikuwa ninajenga hoja niliposema ya kwamba nitaweza kuongelea usagaji, gayism, nitaweza kuongea bisexuality, nitaweza kuongea lesbian katika mlango huu, na tuone mambo haya ambayo yanatendeka mahali hapa. Japokuwa kumekutana katika utafiti wangu katika mlango huu, nimekutana na watu ambao wanasema ya kwamba mlango huu peke yake hauwezi kutumiwa kama kishikilizi cha kwamba Mungu anapingana na usagaji. Na kwa sababu hiyo mataifa kama ya Marekani wakaweza kupitisha ya kwamba kwao wanaona ni sawa wanaume kulala na wanaume mwingine, wakidai ya kwamba hao wanaume ambao wanatamani kulala na wanaume wengine ama wanawake wanaotamani kulala na wanawake ni wanadamu tu walioumbwa na jinsi hivyo na Mungu, na Mungu basi kama aliwaumba hivyo anatamani ya kwamba watu hawa wakaweze kugratify hizo desire zao, hayo matamanio yao. Galatia inaonya watu na kumwambia ya kwamba enendeni katika Roho, nendeni mkiongozwa na Roho, nanyi hamtatimiza tamaa za mwili. Na nikataka kuthibitisha jambo hilo. Nilianza kwa kufanya ufunuo wa neno hilo ambalo limetumika, ambalo wanasema hilo peke yake haliwezi kutosha, ya kwamba Biblia haijasema, haijaonyesha ya kwamba watu hawa walikuwa wanataka kulala nao, wale wapinzani na wale wanaokubaliana na jambo hili ya kwamba gayism is a natural thing because it is a natural desire in men and women that were created by God with such desires, so God desires them that they should fulfill. Na nikasema ya kwamba the fact that we come across hili neno and that we may know them, hili ni neno la Kiyahudi ambalo ni neno yada, na tulipoweza kuweza kulitafuta vile linavyotumika tukalipata mlango wa 4 wa kitabu cha Mwanzo limetumika neno hili, na unaweza kusoma mlango wa 4 kitabu cha Mwanzo fungu la kwanza, Genesis 4:1.
Mwanzo 4:1. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume Kwa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukafanya maelezo ya kwamba katika utumizi wa maneno, nashukuru kwamba familia hii imejaa walimu wengi. Katika utumizi wa maneno tunaweza kutumia lugha za, kwa mfano figuratively, tunaweza tukatumia maneno in the literal senses, katika uhalisia wake, na tunaweza kutumia maneno katika lugha ya euphemism. Na tukasema when we are dealing with words in their figurative manner, we are talking about non-literal to create a more imaginable and descriptive meaning of a word. Kasema kama tukisema yule dem fulani ana ball, kile tunachoashiria tunamaanisha jambo moja. Ile ball kwa sababu iko round tunaifananisha na ujauzito. Sasa unaona nimetumia neno lingine ujauzito, inafaa nitumie mimba kwa sababu hilo neno la sawa. So figuratively nitasema yuko na ball, lakini namaanisha kwamba yuko na mimba. Ninaweza kusema hasa kihalisi ya kwamba yuko na mimba huyu. Sasa this is the literal sense of the word. And when we are dealing with euphemism or inferential katika lugha nyingine, tunasema kwamba we are trying to be a little bit mild or indirect in word or expression, substituted for one considered to be too harsh or blunt when referring to something unpleasant or embarrassing. Like saying, he passed away, that the euphemism of the literal word, he died. Na hata wakati tunapigia simu, wakati janga limetokezea, tunapowaambia watu huwa tunatafuta lugha ya kuweza kuwaambia ili huyu mtu lisimshtue sana. Zamani hivi nafikiria mambo sasa hivi yamebadilika. Zamani zetu tukiwa watoto, miaka 40 sasa ninayoitaja sasa, tukiwa watoto, taarifa za tanzia hakukuwa na SMS wakati huo, zilikuwa zinakuja kwa karatasi, lakini karatasi yenyewe inaandikwa na wino mwekundu. Kwa hivyo ulikuwa ukiona barua imeingia kwa boma na imeandikwa tu hapo juu na wino mwekundu, unajua habari ziko hapa ni za mauti, kuna mtu amekufa. Na najaribu kusema kitu kimoja ya kwamba hili neno yada ambalo linatumika katika mlango wa 4, let us look at the results. Kama watu hawa wakubali ya kwamba kile kilichoashiriwa katika fungu la 5 lilikuwa ni ngono, tunaona ya kwamba samahani, so I'm using the literal word. I'm being literal. I may not be very euphemistic, but anyway, ni kwamba tunaona matukio mlango wa 4 wakati Biblia inasema ya kwamba na Adamu akamjua mkewe Hawa, baadaye kunakuwa na descriptive of what that really means, and the descriptive is about the results of that, ya kwamba alimjua mkewe, and the description is Hawa akapata ujauzito. Now I'm becoming lenient with you. I'm using figurative, I'm becoming a euphemism. Bwana Yesu asifiwe sana. But taka tudhibitishe mambo hayo zaidi, na tutaweza kusoma baadhi ya vifungu. Tutaweza kusoma Warumi mlango wa kwanza fungu la 26. Usifungue sasa, tusomi sasa na kutajia tu. Tutaweza kusoma katika Walawi 18:22, tutasoma na Walawi 20:13. Unaweza ukanisomea vitabu hivi viwili kwa sasa katika Agano la Kale, Walawi 18:22 na Walawi 20:13.
Walawi 18, 12, 22, samani.
Yes.
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Rudia tena jambo hilo.
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Mwenye kusoma Kizungu anaweza kunisomea ESV, KJV.
Fikiria uko nayo Shadi ni ESV. Ah, okay.
Leviticus 18:22. You shall not lie with a male as with a woman. It is an abomination.
You shall not lie with a man as it is with a woman. It is an abomination. The same Leviticus 20:13.
Mambo ya Walawi 20:13. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
So here is an abomination. We talk of abomination when men in their sinful nature does what is contrary to natural. That is an abomination. But we will also see in the future, tutakapoendelea, ya kwamba mkutadha huo wa wanaume kulala na wanaume inatajwa pamoja na incest, kama mtu kulala na ndugu yake, it is mentioned, it is stated as an abomination. But that aside, tunataka kuingilia kitabu cha Ezekieli mlango wa 16. It is a very long reading, very long reading. Naanza fungu la kwanza hadi 63 na hatutaweza kusoma yote, but I want to give you some briefings of the chapter. Na kile kinatokezea ni kwamba kuna peanwa swala katika mifano, na mfano wenyewe ilikuwa nimeanza juzi kuelezea kwamba mfano wenyewe unaojitokeza mahali hapo ni kwamba taarifa iliyo hapo ni hivi ya kwamba kuna bwana anayejitaja ya kwamba alikuwa akipita katika njia, na alipokuwa akipita katika njia akaangalia kando ya njia na akapata kuna mtoto amezaliwa, lakini mtoto huyu amezaliwa na ametupwa. Na alipomwangalia mtoto huyu alikuwa amejifunga, amejigaragara katika damu yake na amejifunga na kitovu chake. Mwenye kumzaa alimzaa na akamtupa. Na huyu bwana alipomwangalia yule mtoto akamwangalia kwa macho ya huruma, na alipomwangalia kwa macho ya huruma akaweza kumchukua. Kitabu cha Luka, Injili ya Luka, nafikiria kama siku 11, yule mama katika mji wa Naini ni 11, not so sure. But pia katika mji wa Naini, Yesu alikuwa akiingia katika mji wa Naini siku moja, na akakutana na umati wa watu wakiingia, na tatizo likawa kuna mama mjane ambaye amepoteza mwanawe, na mama huyu Yesu alipomwangalia, Biblia inasema akamhurumia, na alipomhurumia alimgeukia yule kijana mfu na akaweza kumfufua. Huyu naye akaweza kumwangalia huyu mwana ambaye ameweza kutupwa akiwa kwa damu, na akamhurumia, na alipomhurumia akamchukua na akampata, ni mtoto wa kike, akamchukua kwake, akaenda akamuosha, akaweza kumfanyia yale yote ambayo mtoto mchanga anaweza kufanyiwa, akamuosha vizuri, akamvalisha nguo na akaendelea kumlea. Msichana akakua, akawa mrembo mzuri. Alipofika muda wa kuwa anakomaa kuolewa, akaenda kwa duka akamnunulia shaba na dhahabu na vazi nzuri, akaja akamvalisha, akaweza kumchumbia na mwishowe kumuoa. Na alipomuoa akikaa naye na ule utajiri ambao amejaa nayo dhahabu na fedha, huyu msichana akageuka kuwa kahaba. Na alivyogeuka kuwa kahaba, akawa kahaba aliyepita kiwango cha makahaba wa wakati ule, kwamba kama vile ilivyo kawaida ya kwamba kahaba hupeana mwili wake kwa sababu ya mapato, yeye aliweza kuwalipa wale ambao angeweza kuwapa mwili wake. Na hivyo basi Bwana akaweza kuchukizwa. Yule mume ambaye alikuwa amemchukua na akamlea akawa amechukizwa mno. Na tunafika fungu la 44 katika mlango huo, tunapata msemo huu ambao tunaotumia katika dunia ya leo, like daughter like mother, ama like mother like daughter. Mara ya kwanza msemo huo unapatikana katika Biblia mlango huo wa 16 fungu la 44. Na baada ya hapo Picha inaondolewa kutoka kwa huyu mrembo mzuri ambaye amepambwa na kuingiliwa katika ndoa, na kile Bwana anacholeta ni kwamba mji huu, kumbe huyu ambaye ameweza kutajwa kama msichana ni mji wa Mungu, Yerusalemu, ambao Bwana mwenyewe ameupenda, na alivyoupenda mji huu uliingilia katika uabuduji wa sanamu, na kwa sababu hiyo Bwana akaweza kuchukizwa na mji huo, na tunapata ya kwamba mwishowe Bwana anaweza kupeana mji huu kwa mateka. Sasa tutasoma fungu la 49 hadi 50 peke yake. Hiyo taarifa yote ukiitaka utaenda kujisomea mlango huo mzima wa kitabu cha Ezekieli mlango wa 16. 16 utasoma 49 na 50.
Tazama uovu wa umbo lako Sodoma ulikuwa huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa, hayo yalikuwa ndani yake na binti zake. Tena hakuutia nguvu mkono wa maskani na mhitaji. Nao walijivuna wakafanya machukizo mbele zangu. Kwa sababu hiyo naliwaondoa hapo nilipoyaona.
Amen. The ESV version, please.
Ezekiel 16:49 to 50. Behold, this was the guilt of your sister Sodom. She and her daughters had pride, excess of food, and prosperous ease, but did not aid the poor and needy. They were haughty and did an abomination before me. So I removed them when I saw it.
Amen. And behold, this was the iniquity of thy sister Sodom. Now we are dealing with Sodom in chapter 19 of Genesis. Na Bwana anapoliangalia taifa hili anasema maneno haya. Now this was the iniquity of thy sister Sodom. And the iniquity is now listed. One, there was a pride. There was fullness of bread and abundance of idleness. And said, neither did she strengthen the hand of the poor and needy. There was an hospitality in the city, but mambo yanayotajwa. Now people have rushed to this verse wakijaribu kudefend their idea ya gayism, na hilo neno gayism lenyewe lilivyoanza kutumika wakati wa kwanza lilitumika katika maana hii ya kwamba ni kujipa raha tu, a carefree, as in I can do what pleases me, what gives me pleasure, then that is right. Siku ingine tulikuwa hapa kwa hii ibada, fikira tulikuwa tumefanya ibada tumemaliza, sijui ilikuwa ya Jumatano ile, alafu tulikuwa na mazungumzo fulani, then nikasikia Joshua akisema hivi, nilimkemea wakati huo, narudia tu hapa kuweza kusisitiza ya kwamba sasa kama mtu mwenyewe anaona ni sawa, we ni nani sasa uone hilo jambo si sawa? Nikasema that is wrong, because then that means we don't have a threshold upon which right and wrong can be measured. There is a threshold. There is a standard God wants goodness, badness to be measured. And men, actually, what do we talk about morality if we are not able to have a standard upon which goodness and badness can be measured? If everybody will say, kile ninachoona mimi ni kizuri nifanye, but this is the same slogan, this is the same saying which is so prevalent in America today. Mtu anaamka anasema, today I feel like I'm a dog. Yeah, so please dress me as a dog. Na mtu anaenda anavalishwa vitu kama mbwa, anajengewa keji, anaishi, anaanza kutembea na miguu. Because that is what I feel. Carefree, gayism. But anyway, so wanasema ya kwamba in this Sodomu ikitajwa, hatuoni ya kwamba gayism inatajwa. But I'm here to tell you, inasema ya kwamba this was verses 49, this was the iniquity of Your sister Sodom. Then goes on pride. Endelea.
Tazama, uovu wa umbo lako Sodoma ulikuwa huu: kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa. Hayo yalikuwa ndani yake na binti zake. Tena hakuutia nguvu mkono wa maskini na mhitaji.
Tujue hili hitaji la pili, hii listi vile inavyoanza na jambo hili la pili, hiki ndio kitu kilichomwondoa Lutu mahali alipokuwa na Abrahamu. Alipoambiwa achague mahali ataenda, aliweza kuangalia na akaona nchi ambayo imejaa chakula, na kwa sababu ya tamanio ya kwamba wanyama wake waweze kushiba na yeye asikutane na njaa ambayo imewakimbiza, wakaenda Misri, mlango wa 12. Lutu akaamua kuenda kule. Kumbe watu wakishiba chakula wanakuwa wajinga, wanakuwa hawajali. Watu hawana akili. Watu wameshiba, damu zinakimbia, wanaona wanaweza kufanya chochote watakacho. Na kisha tunasema there was an abundance of idleness. Hilo neno limetumika hapo, idleness, ni neno shakat, the Hebrew word ambayo inamaanisha tranquility, utulivu. Yaani hapa mahali palikuwa, Biblia ilipaita hivi, mlango wa 14, this area looked like the garden of the Lord. It was a beautiful place to be. But America is a beautiful place to be. Watu wanalipwa kwa masaa pale, pesa nyingi. Watu wamekula pesa, wameshiba, wamekula uhuru, wameshiba. Sasa wanainuka na kila mtu anataka vile anavyosikia anataka. Nashukuru Mungu, kumbe aliinua Trump. Aliinua Trump. Trump si mzuri, lakini Mungu alimuinua kwa sababu nzuri. Na sio watu wote ambao Mungu anawainua kuwa ni wazuri, kwa sababu hata mlango wa 4 wa kitabu cha Danieli utaweza kupata mambo yanatendeka. Mungu anainua tu. Hata Farao alimuinua Farao. Seti Farao alikuwa ni mzuri, si unajua alikuja kuuawa pamoja na jeshi lake lote, lakini anamuinua kwa sababu iliyo nzuri. Kama Mungu akitaka kuokoa atatumia yule anataka kuweza kuokoa. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa na mkono wote. Lakini tuendeleeni. So there was this idleness, na pia watu wakakosa kujaliana ya kwamba they did not care anyway. Watu hawakuwa hospitable. Mtu angeweza kufanyia mtu vile anavyotaka tu. I was reminded of Somalia today while we were praying here. Ilipokuwa naliombea taifa letu, nilipokuwa naombea uongozi tulio nao. Much as there is so much we can talk evil about the leadership of this country, but the fact that God has given us a leadership, it is worthy thanking God for. Anytime there is no leadership, there is always the manifestation of the evils of men. Look at Somalia. For the decades they have been without a leadership. Kuna rafiki yangu ambaye mwenda zake sasa, dadangu Tere anamjua, tulikuwa tunashiriki naye kanisa ingine hapa juu. Ananiambia alikuwa ameenda Somalia kununua bunduki, maana alikuwa jambazi jambazi kabla ya okoke. Na ile ameenda kununua bunduki, maana vitu zinauzwa tu hivi sokoni wakati huo, sijui sasa kwa sababu kuna serikali. Msomali anamwambia, "Waria anaweza jaribia wewe hii uone vile inafanya kazi." Na mtu anakoko bunduki anashuti mtu na hiyo, anambia, "Unaona sasa vile inafanya kazi vizuri, wewe chukua hii, nenda zako sasa." Because there is no leadership, there is nobody who can restrain one. Ya kwamba you should not do this. We thank God that we have a leadership. It does not do all the things that we expect them to do, but the fact that God has given us a leadership ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Biblia inasema maneno haya. Verses 50. And they were haughty. Soma fungu la 50.
Nao walijivuna wakafanya machukizo mbele zangu, na kwa sababu hiyo naliwaondoa hapo nilipoyaona.
Bwana Yesu asifiwe sana. So wakaongea kwamba walifanya machukizo, toeba. Toeba, the Hebrew word for abomination. Amba it is a disgusting thing. The explanation is toeba, abomination, it is a disgusting thing. When the same word is used in the senses of ritualism, it is uncleanness. And when we use it in the sense of ethical, it is unnatural. So then, Sodom and Gomorrah walifanya gayism. Verses 5 in Genesis chapter 19, the Sodomites clearly came to have homosexual and perhaps abuse and even rape these visitors. They were willing to break all the principles for hospitality. Kama vile tumeona in Ezekiel, there was no hospitality. Look here. What we have done in Ezekiel chapter 16, the emphasis and the point of Ezekiel chapter 16 was not to say that pride, idleness, injustice to the poor were the only sins, but abomination, which is a disgusting thing. In the ethical sense, it is unnatural. The point was comparing the sins of Sodom and her sister Judah. Na mambo haya tunajua yanafanyika wakati gani? Around 931 BCE, baada ya mfalme Solomoni kufa, ufalme huu unakuja kugawanyika. We have 10 tribes on the northern and some two on the lower side of it, on the Judah side. Na mambo haya yanapofanyika, kwa sababu kuna mmoja hapa ambaye amekataa kuweza kupunguza mzigo wa ushuru juu ya watu, watu walianza kuwa na uchungu na wakaanza kufanya mambo yaliyo mabaya. Yanachunguzwa mambo haya, na the comparison ambayo inafanyika hapa, it's not a complimentary comparison. The idea is Sodom is worse kuliko yale ambayo Rehoboam anaitwa, huyu mtoto wa Solomon anaitwa Rehoboth, yale aliyoyafanya kwamba yalikuwa ni mabaya, lakini huwezi yalinganisha na yale ambayo Sodom aliweza kuyafanya. That is the point of Ezekiel 16. Brothers and sisters, gayism is a sin. Usagaji ni dhambi. Na kitabu hiki cha Mwanzo kimeweza kudhihirisha hayo kabisa. Na kama vile ambavyo tunaona centuries zitakazofuatia baadaye, nasema centuries kwa sababu tuko Genesis sasa. Najua kunakuwa na hatari kubwa wakati tunasoma kitabu cha Genesis, kwa sababu wengine tumesoma Biblia nzima, so tunaangalia hiki kitabu hivi. Hapana, tafadhali tusikiangalie Genesis hivi, nataka tukiangalie Genesis hivi ya kwamba tumetoka hivi ndio tunaenda, tunaazimia kwamba hujasoma hata kitabu cha Kutoka. So centuries later, Mungu anakuja kuleta Torati katika mkono wa Musa, na anapoleta Torati katika mkono wa Musa, ndio tumeona katika Walawi anasema ya kwamba ni dhambi machoni pa Mungu kwa mwanamume kuweza kulala na mwanamume mwingine kama kulala na mwanamke. In other words, it is an abomination, it is a natural thing ethically. It is disgusting when a man does the same as he will do with a woman. Romans 1:26 through 28.
So we have it in the Old Testament and we have it as well in the New Testament.
Warumi 1:26 hadi 28. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Hebu rudia, rudia hapo polepole, watu wasikie vizuri tu.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake.
Oh. So lesbianism pia inatajwa hapo. Kwa hivyo msiseme ni wanaume peke yake. Hata wanawake pia kuacha matumizi yao ya sawa. Twende sasa.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili,
Wakawakiana.
wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao.
Brothers, the dangers of preaching through a chapter or a book is this. Ile hatari ya kuhubiri kupitia kitabu sasa ni hivi. Mambo mengine labda haya nisingeweza kuyahubiri kwa mahubiri yangu ya topical message ya kawaida, but mtaniruhusu tu niyaseme. Biblia inasema hivi katika Warumi fungu la kwanza. Nataka tuongee hiyo unnatural use. Hebu ongee hapo.
26.
Yeah, 26.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Aha. Timotheo mwanangu, jitahidi ujionyeshe kuwa mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayarika ukiligawanya neno la Mungu. Niruhusu niligawanye neno la Mungu siku hii ya leo, maana Timotheo wa kwanza sio ni tano kumi na, ni 2:15 hapo kwenye nimekodi sasa hivi. Work hard to show yourself approved unto God, a workman that does not need to be ashamed, dividing the word of truth. Nataka msome jamani, kwa sababu yale mambo naenda kuyaongea sasa hivi ingepasa niongee kama nimefunga macho, lakini nawaangalia hivi machoni nikiwaambia kwa sababu ni Biblia. Lakini nataka mjue nasema hivi kwa haya. Yes. Haya, Timotheo wa pili 2:15. Ni soma, soma, soma msomaji.
Timotheo wa pili 2:15.
Huyu Joshua ameenda wapi? Joshua, endelee.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kutoka kwa maandiko ninaruhusiwa. Kwa hivyo yale nayoenda kuwaambia sitawaambia I'm sorry there is no apology. Biblia inaniruhusu kuweza kuyataja mambo kama yalivyo, maana imeniambia nijitahidi nijionyeshe mtu asiye na sababu ya kuaibika nikiligawanya neno la Mungu kwa hiari. So in verses 26 in Romans chapter 1, of course tunajua tumehubiriwa mlango huu na sita kabiliana na mambo hayo, lakini kuna kitu ambacho Paulo anajaribu kudhihirisha takapo kutoka mlango huu mlango wa kwanza hadi nafikiria ni mlango wa 3 fungu la 21, sikumbuke vizuri. Kuna jambo ambalo Paulo anakabiliana nalo hapa, na udhambi wa wanadamu unaweza kuonekana, na huo udhambi wa wanadamu unaoweza kuonekana. Fungu la 19 limesema maneno hayo, unaweza ukasoma hiyo Warumi 1 fungu la 19.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Aha, enda kumi na ishirini.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Aha. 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 Amina. So man is without an excuse.
But fungu la 8, I think this is what I was looking for, verses 18 rather. It says, and the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. Eventually, at the culmination of this world, the wrath of God. Paul is showing that, but verses 26 anasema ya kwamba, and for this cause God gave them up unto vile affections, for even their women did change the natural use into that which is against nature. So the idea here is not only about lesbianism, but niruhusuni niwe euphemistic leo. Kuna lugha inatumika sana siku hizi, na lugha hii inayotumika watu, kuna kitu watu wanaita pin 2, sim 2. Hata matumizi ya sim 2 nafikiria tunaelewana, wale tunaelewana. Okay, basi. Matumizi ya sim 2, it is unnatural. It is not right for a woman to use the anal for sexual pleasure rather than the birth canal. It is unnatural. It is sin. Na kuna hii tabia ya watu ambao katika wenzetu wengine ambao mmefanya research zao, kuna watu ambao wanataka kuishi wakidumisha ubikira, na kwa sababu hiyo watataka kutumia sim 2 badala ya sim 1. It is sin, it is unnatural, it is not the will of God. Hata kutumia vibrators pia, it is unnatural. God created man, he created a woman. Kwa hivyo ukisema sitaenda kulala na mwanaume mwingine lakini nitatumia vibrators as a woman nitumie, it is sin. It is equally condemned in the face of God, the righteous judge, as it is with fornication and adultery. Watu wa gayism wanasema maneno haya. Kabla tufike hapo, tunajua neno hili ya kwamba Yesu mwenyewe pia aliweza kuthibitisha kusudi nzima ama lengo nzima la ndoa katika maandiko, akisema ni mwanamume na mwanamke. It's not a woman and a woman. It's not a man and a man. It's not a man using a woman on SIM 2. It is neither for a woman to use a vibrator. It is wrong. But a man and a woman should use the natural sources as ordained by God. Sex is good for those in marriage. It is biblical for those in marriage. Jesus also affirmed the biblical idea of marriage that consists of a man and a woman. In Matthew 19 verses 4 through 6, utaweza kujisomea. Unajua wakati mlango huu Yesu amekutana na hawa the Pharisees, na wakiweza kuleta hoja ya mtu kumwacha, na Yesu anathibitisha ya kwamba toka zamani Mungu alimuumba mke na mume, hao ndio watu wanafaa kuoana. But kama vile ambavyo nimeeleza hili neno gay, ambalo neno linamaanisha raha ya kuwa huru, raha ya uhuru, carefree pleasure. Ile hatari tutakuwa nayo ni if we decide that pleasure is the only goal, or it is the only true goal of sex, and therefore pleasure is the measure of its morality, then there is no standing to say the incest and bestiality is a sin. If they give a person pleasure, then they are okay. If that is true, and indeed it's not true, then the standard for sexual immorality simply becomes, if it feels good, you do it. Kama kusudi kubwa lile ambalo mwanzo tunapata hapa Katika ngono ni kwamba kama inakupa raha basi fanya tu. Tutakosa viwango vya kiadilifu vya kuweza kukemea dhambi ya zinaa ama huu usagaji, kwa sababu kama tutasema kile kinakupa raha ufanye, but we are not far away from it. Generation ya sasa hivi iko, ukiangalia the rate of young ladies ambao wako na watoto sasa, ambao wamezalia kwa nyumba zao sasa hivi, watoto kuanzia miaka 23, 20, 23, hao watoto wako na watoto wengi. Mimi nakabiliana na watu, kazi yangu ina involve kukabiliana na watu kila siku, and I see how children comes with their children. Naona watoto wakija wakitaka kupimwa, watoto wamebeba watoto wao pia. Unaangalia mtu sasa, kwa kuwa amebeba mtoto, unashinda kumuuliza toto, shida yako ni nini? Inabidi umuulize, mama, sasa shida yako ni. Lakini yule mtu naita mama ni mtu ana miaka 20 amebeba mtoto kwa mgongo. But haya yote yamechangiwa na sababu moja ya kwamba ulimwengu wa leo umefanya kwa ngono ni jambo la kawaida. Ukiangalia TV, hata watu wakiamua kutangaza tu dawa ya mswaki, utapata ni mwanamke na mwanamume wanabusiana. Ukiangalia hata mtu anataka kutangaza unga sijui ni kabaranga ama ni kitu gani, bado like seriously, tukitaka kutangaza hata dawa ni mpaka, yani, the minds of our younger generation have been contaminated with the sexual idea, and all they think about day in, day out is how they can have sex. What the latest style of sex is. And they want to have a touch, a taste of everything. And eventually, we have a society that is corrupt. Mnaniangalia na aibu kama mbaya haya nayoongea ni mabaya, but that is how our society has been brought low to. Because the major idea for sex is, it makes me feel good and I will do it. Why am I saying all this? I'm only trying to paint a picture before you to see the very thing that the Sodomites thought it was a simple thing. Yale mambo ambayo watu wa Sodoma na Gomora walifikiria ni mambo ya kawaida tu. Watu kukosa kuhurumiana, watu wakaanza polepole ya kwamba wakiona msichana amepita hapa ni mpaka lishingo ligeuke hivi waone ni nini Alianza hivi polepole and eventually wakafika mahali wakachoka na wanawake, wakaanza wanaume kuwakiana tamaa wanaume wenyewe. Damn goodness. Hauoni hiyo kuwa ni pepo? Ilianza polepole na mwishowe Mungu anasema maneno haya, kilio cha Sodoma kimefika machoni pangu, and now I will visit. And when God visits for the purposes of judgment, it is not a good thing to desire. Si jambo zuri la kutamani jameni. Mungu akitaka kutembelea mji, kumtembelea mtu binafsi kwa sababu ya kumhukumu, hukumu ya Mungu ni kweli na ni haki. In our modern age, homosexuals have a tendency to say homosexual are just as exactly as heterosexual. Heterosexual ni watu ambao kama ni mwanamume unapenda mwanamke, kama ni mwanamke unapenda mwanamume. Ama the other one is straight. Wale watu wako straight. So hawa nao wanasema hivyo, wao ni kama sisi. Mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Fanani na sisi nyinyi. Na wameweza kufanya corruption Kutaka kudhihirisha ya kwamba statistics kubwa zinaonyesha kwamba watu ni mahomo. Uongo, wala si kweli. The latest statistics in the United States of America zimeonyesha ya kwamba 97% ya watu wako straight, 3% tu peke yao. Lakini wametaka kui-globalize ya kwamba ionekane. Mpaka unaenda Uganda siku hizi kuna kijamaa kingine hapo kinajiita kinapigania haki za mahomosexual. Kinasema ya kwamba ni watu wengi sana. Si watu wengi. Ninajua kuna kitu kimoja, wapendwa, ambacho Warumi kinaweza kudhihirisha ya kwamba sisi sote tunazaliwa na asili ya dhambi. Lakini hiyo asili ya dhambi kwako wewe tu ichague kudhihirisha katika kulala na wanaume wenzako, kulala na wanawake wenzako. Nilisema juzi, narudia ya kwamba sayansi haizaweza kuthibitisha mpaka sasa ya kwamba kuna homoni ambayo ni ya kigei. Hakuna. Kwa hivyo wale wanaosema hivyo si tatizo la kisayansi. Gayism ni watu tu ambao watu waliweza kumjua Mungu na wakakosa kumhesabu kama Mungu, na walipofanya hivyo Mungu akawaachilia katika tamaa zao, katika fungu la 18 Warumi vile ambavyo tumesoma. Na kwa sababu hiyo ghadhabu ya Mungu ikaweza kuachiliwa juu yao. Brothers, homosexual on a fifth note wanasema hivi, they have an interest in saying they were born. I have already explained this. They were born with this deviation. Often with the same as saying God created them with that homosexuality desire and that God intends they should fulfill these desires. All these attempts so far have been made to prove a wishful thinking, and it's not a biological process because there is no scientific backup to it. Hakuna. Science have never been able to prove that homosexuality ni kwa sababu ya genes. Kwa hivyo basi, haya ni mambo ambao hao wenyewe wanajaribu kujijustify ya kwamba tulizaliwa hivyo. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba mwanamume na akampea tamaa ya kike. Ni watu ambao wamemkataa Mungu mioyoni mwao kuwa Mungu. Rudia ile fungu la 18 ya Warumi mlango wa kwanza. As I make my point.
18 Warumi mlango wa kwanza. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
19.
Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
20.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Toka jana nakabiliana na watu katika mtandao kufuatia matamshi ya Wilbroda yule wa Papa Shirandula aliyesema juzi ya kwamba she doesn't believe in God, but akasema na Mungu wake. Now that is what I'm seeking to understand. And this premature atheist wakawa wameingia hapo, and of course they have faced my wrath as well. Mungu hana shida mtu muamini kama yuko kama hayuko. Kwa kwake yeye hakuthibitishi kwa wewe kuamini kwa yuko ama hayuko. But yeye amefanya kila kiwezekanacho wewe kujua kwamba yuko. Na unapochagua kuamini ya kwamba hakuna Mungu, shauri yako, Mungu yuko. Nimewaambia ya kwamba Wale ambao wanamuunga mkono Wilbroda, nikawaambia mambo haya kwamba huenda hamtafika mbinguni, lakini kuna mahali hakika mtafika, na hapo mahali mtakapofika, hapo mtakapokuwa, mtajua ya kwamba Mungu yuko, kwa sababu yule tajiri na Lazaro alireason kama vile nyinyi mna reason. Lakini alifika mahali 16 akasema ya kwamba ninakuomba Baba Abrahamu, kama itawezekana umtume huyo Lazaro. Akamwambia, niko na ndugu zangu watano, waambie wasikuje hapa. I don't preach to people trying to convince them. My preaching to people is manifesting God as he has revealed himself in the Bible, in the scriptures. You can choose to trust his existence. You believe in him or not. I do not work to persuade people to believe in God. I show you there is God. I show you his love, his sacrifice. You can choose to believe he is or not. It does not negate the fact that he is. He is. Indeed he is. Watu wanaweza wakasema chochote kuhusu gayism vile wanavyotaka, kwa sababu tunajua mwanadamu yuko ndani yake na defensive mechanism. Anytime akipatikana yuko upande makosa, atataka kujitetea. Hata Adamu alipojipata kwamba yuko tuputupu, alikata majani kujifunika, kumdanganya Mungu ya kwamba mimi bado siko tuputupu. Lakini nuru ya Mungu ilipoangaza kwa hili swali ya kwamba uko wapi wewe, ni nani ambaye amekwambia? Alisema, Bwana niko tupu. Maana Bwana alipoingia, when God came into the scene after Adam and Eve sinned, licha ya kwamba wametumia majani kuweza kujificha, walianza kujiona uhalisia. Hawa watu wanajijua ndani yao kuna uovu, wanajaribu kuifeki ya kwamba tuliumbwa na hamu hiyo. Hukuumbwa na hamu hiyo. Moyo wako uliamua kumkataa Mungu na ukaamua kujaribu jaribu vitu, na kwa sababu hiyo ukajipeana. Samahani jameni. Mungu uishie na kutawala milele. Bwana wa majeshi, tutazame watu wa kizazi hiki ambao tumepotea Bwana. Tumekukataa wewe nafsini mwetu na mioyo yetu, nawe Bwana ukaachilia kizazi cha leo kusiendea katika tamaa zao wenyewe. Bwana, tunazisihi rehema zako asubuhi ya leo kati ya wana wetu na watoto wetu walio hapa. Wengine hawajaoa Bwana, wanatazamia kuoa na bado wanaona ni sawa wao kujihusisha katika ngono kila siku. Watoto wetu wanakutana kila siku na taarifa katika mitandao na katika runinga Bwana, vitu ambavyo vinawaambia ya kwamba kufanya ngono ni jambo la kawaida na ni sawa tu, hata kuja kuwa tena na hofu Bwana ya tendo zuri hili uliloliwekea Bwana kwa ajili ya kumuunganisha mume na mume katika nia moja na kusudi moja, na hata kuendeleza kizazi chako Bwana, imechukuliwa kuwa ni jambo la mchezo ya watu wanafanya kama vile wanasayansi wanavyoweza kutafuta kudhibitisha mambo kuwa ni jambo la kufanyia researches. Tusamehe Bwana, na tangu sasa tunaomba ukatuokoe kutokana na uovu wa dunia hii ya leo. Watoto wetu Bwana, mioyo yao ikaweze kukua ikikupenda wewe Mungu. Washike wewe Bwana kwa mkono wako. Wazazi wetu ambao hata wengine wanaweza kuwa wako hapa Bwana na mambo haya wanayafanya.